Karibu tena. Majeraha yasiyopona haraka yameonekana kuwa miongoni mwa matatizo yanayowapa watu dhiki mno, haswa wenye magonjwa sugu. Jeraha ambalo haliponi ama linalochukua muda mrefu kupona huorodheshwa kama sugu, huku kitaalamu mfumo wake wa tiba ukitakiwa kuwa tofauti ili kutoa uponyaji wa haraka kwa aliyeathirika. Katika makala ya leo ya Siha na Maumbile, Mwanahamisi Hamadi amezungumza na Daktari Erikson Mureithi ambaye ni mtaalam wa kutibu vidonda.
Katika muda wa siku 4 hadi wiki 6, jeraha lililosababisha kidonda linastahili kuanza kupona, lakini muda unaposonga na kidonda kinapoendelea, basi kidonda hicho hutajwa kuwa sugu.
Hiyo ndio process ya wound healing, eh? Lakini
Vidonda sugu vikionekana kuorodheshwa kutokana na jinsi vinavyojitokeza.
kidonda ikishakula epidermis na ikule dermis, hiyo ni layer ya pili ya skin, inaenda stage 2. Ikishakula epidermis, ikule dermis na ikule the fatty layer, hiyo ni stage 3. Ikishatoka hapo ifike mpaka kwa muscle, sasa hiyo ni kidonda iko kwa mfupa kabisa, hiyo ni kidonda stage 4. Sasa hiyo ndio ile sugu kabisa.
Na mbali na kukaa muda mrefu bila kupona, kidonda sugu kimeonekana kuwa na dalili zifuatazo.
Hiyo ni kidonda inaenda na ndani kuliko kidonda inakuja na nje. Kitu ya kwanza, hiyo kidonda iko ni chafu, iko na tishu zenye tunasemanga ni tishu zenye zimekufa, na hiyo kidonda hunuka, hutoa uzaa. Alafu hii kidonda sana sana unapatanga inakauka, inakuwa na ngozi nyeusi, ndio tunaitanga necrotic tissue. Sasa wakati daktari amekuja kutibu, anaanzanga na kutoa hizo.
Huku majeraha makubwa yakionekana kuwa chanzo kikuu cha vidonda sugu, magonjwa kama vile kisukari pia yanaweza kumweka mtu katika hatari ya kupata vidonda sugu.
Wakati mtu ako na ugonjwa yenye inapeleka nguvu zake za kujizuia magonjwa, kidonda nayo inapata nafasi ya kuwa sugu. Ugonjwa kama sukari inasumbua mishipa na inasumbua nervous system, so inakuwa na shida na kidonda kupona. Kitu ingine ni vidonda zenye tunasemanga ni bed sores ama vidonda za kushinikizwa. Mtu amelala mahali kwa muda mrefu, kuna kwa hiyo mahali damu haitembei na hiyo mahali inaanza kutengeneza kidonda.
Na kama jeraha lolote lile, inashauriwa mtu kushughulikia vyema na kwa wakati jeraha analopata ili kujikinga na madhara zaidi.
Kukaa na kidonda si mzuri, kwa sababu hii kidonda itakuja kuharibu mwili na inaweza hata kukudhuru maishani. Tukisema infection imeingia kwa damu, sasa si mtu ameanza sasa kuwa mgonjwa, ndio tunaitanga septicemia. Mwili yote inaanza kuwa mgonjwa, unaanza kupata multiple organ failures.
Daktari, kuna hii dhana kwamba vidonda sugu havitibiki. Je, ni kweli ama ni dhana potovu? Na kama vinatibika, matibabu yake yako katika viwango gani?
Kitu ya kwanza ya kidonda ni usafi. Kidonda kama sio safi, hiyo kidonda itaenea na inaweza kuwa sugu. Ile dawa yenye itawekwa pale isikuwe ni dawa yenye itakula hizo tishu mpya zinaanza kukuja, ikuwe ni dawa ama ikuwe ni dressing ya kufanya kidonda ikue. Alafu hii kidonda wacha itengenezwe kwa hospitali, kwa sababu mtu mwenye amesomea udaktari ama amefanya nursing ataelewa hii ni kidonda aina gani.
Ni kutokana na hayo ambapo sasa wataalam wamekuja na njia za kisasa kutibu vidonda sugu na kupunguza dharubu zinazoambatana na tatizo hilo.
Wakati sasa tumeongea, tumesema mtu anaweza kuwa na ugonjwa yenye inafanya mishipa yake haifikishi damu yenye iko na oksijeni kwa mwili. Hapo tunawekanga mgonjwa kama huyo kwa chemba yenye inaitangwa hyperbaric chamber. Hapo ni pressurized oxygen ili kidonda ipate 100% oxygen. Na wakati oxygen imefika kwa mwili, nazo tishu zitakula, zitapata chakula ya kutosha na itajitengeneza ili ipone. Kutoka hapo bado kuna njia ingine tunaitanga negative pressure wound therapy. Hii ni mashini. Mashini tunaiweka kwa kidonda, inavuta. Itanyonya hiyo uchafu, inyonye uzaa, inyonye ile maji yote kidonda inaweza kuwa inatoa, ile maji yenye huleta uvimbe. Kwa sababu kama kuna uvimbe nayo mwili, tishu hazitaweza kushikana.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.